Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yuko rafiki yetu mmoja aliwaiteni anawadanganya, anaambia Uganda kule sijui aliwahi kuitwa sijui na nani CAG wa kule, halafu sijui wakafanyaje. Yaani nilikuwa naongea na uongozi wa bunge la Uganda, akaniambia that is a big fat lie. Si vizuri kiongozi kuwa unadanganya danganya watu. Kule Uganda system yake ni ile ya Commonwealth ambayo siku nilikuwa naelezea, ambapo CAG ni afisa wa bunge. Ndivyo ilivyo huko. Hata Kenya huyo ofisa wa bunge anaweza kumgomea spika. Anatoa mifano gani? Haelewi anachokiongea Zitto Kabwe. Mnakuza watu kupita kiasi. Mihimili ni mitatu. Huu muhimili wa nne umetoka wapi? Muulizeni huyo bwana anayekuza huo muhimili mwingine. Hawa kwa kawaida kwenye Commonwealth, hii Commonwealth ni maofisa wa bunge, parliamentary officials. Anatoka kwenye mhimili ambao ule muhimili kikatiba kazi yake ni kusimamia serikali. Sasa badala ya wabunge kwenda kwa upande wa hesabu za serikali, badala ya wabunge kwenda kufanya hiyo kazi wao wenyewe, wanaajiri mtu anaitwa CAG. Huyo ndiye anaenda kuchunguza chunguza hesabu huko, halafu anawaletea majibu wale ya alichokiona, ambao ndio wana kazi ya usimamizi. Sasa wale wanaamua kuielekeza serikali, kuishauri serikali na kadhalika. Sasa tangu lini amekuwa bosi wao tena? Kwa hiyo haya majibu haya yako wazi. Tarehe 21 atakuja. Asipokuja tutamuonyesha kwamba bosi wako ni huyu.